Naamini kabisa wanawake tuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitukabili, lakini namna gani basi ambavyo tunaweza kuvitatua? Ni jukumu letu sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na tunayakataa yale ambayo huwa yanatukwaza na yanatuumiza. Lakini pia ni namna gani ambavyo jinsia hizi zinaweza kukaa kwa pamoja na kuweza kushirikiana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Lakini kukaribisha si mwingine, mimi ni Nusura Abdalla, na mgeni ambaye niko naye ama mwezeshaji ambaye tuko naye tutakwenda kutupatia elimu tu kidogo kuhusiana na masuala mazima ya jinsia ama jinsi tunaweza kusema hivyo, lakini hata masuala mazima ya ukatili, lakini pia ukiangalia katika masuala mazima katika vyombo vya habari, namna gani ambavyo wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili na unyanyasaji. Basi mgeni wetu siku ya leo ni Joyce Shebe ambaye tunazungumza naye hapa katika kipindi hiki. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaanza mazungumzo yetu na Bi Joyce Shebe ambaye ni mwezeshaji kama ambavyo nimekuambia hapo awali, na kikubwa hapa ambacho tunaangalia nini hasa dhana ya kijinsi. Kwa ufupi tu tuweze kuifahamu, lakini pia tutaangalia na masuala mengine kuhusiana na hali nzima ya ukatili wa kijinsia.
Tunaposema dhana ya kijinsia ni pana kidogo. Tunasisitiza mara nyingi dhana ya usawa wa kijinsia katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na hata yale ya kisiasa. Kwa hiyo kwenye warsha hii wanahabari walikuwa wakijaribu kupitishwa kwenye mada mbalimbali kuangalia ni kwa namna gani kalamu zao zinaweza zikatumika katika kutoa taarifa mbalimbali kwenye jamii ambazo zina mrengo wa kijinsia na nini hasa sababu ya wao kuhimizwa ama kupatiwa mafunzo haya ambayo mwisho wa siku tunaamini yanalenga moja kwa moja kwenye kuikomboa jamii ya Kitanzania. Kama tujuavyo, Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa kuwa na idadi sasa hivi tunasema watu takriban zaidi ya milioni 55, lakini katika watu hao milioni 55 takwimu zinaeleza kwamba asilimia 51 ni wanawake na 49 ni wanaume. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa wadau tukisisitiza sauti za watu wote zipate nafasi kwenye vyombo vya habari, lakini pia hata kwenye masuala mengine, kwenye majukwaa mengine ya kiuchumi na ya kisiasa. Kwa hiyo tunapenda kuona Tanzania ambayo inajali sana usawa wa kijinsia ili kuhakikisha tunapata maendeleo ya haraka. Sasa hivi tumebeba ajenda ya Tanzania ya viwanda ambayo tunaamini kama jinsia zote mbili, kwa maana ya wanawake na wanaume, watashiriki kikamilifu katika kuibeba hii ajenda ya Tanzania ya viwanda na kuisukuma mbele, basi tutapata matokeo ya haraka. Lakini endapo jamii moja ama jinsi moja itaachwa nyuma, basi matokeo ya Tanzania ya viwanda yatachelewa.
Tumekuwa tukikimbilia sana ama tukitamani sana hii asilimia 50 kwa 50 ambayo tumekuwa tukililia wanawake, ingawa kila mtu ana mtazamo wake na fikra kwamba huenda asilimia 50 kwa 50 ni kazi za majumbani, lakini kumbe asilimia 50 ni katika masuala mazima ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tunawezaje kuifikia hii asilimia 50 kwa 50 ilhali bado wanawake wanakabiliwa na wimbi la ukatili wa kijinsia?
Na ni kweli kwamba bado kuna kundi la wanawake linakabiliwa na changamoto hii ya matukio ya ukatili wa kijinsia, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Wapo wanaume pia ambao wanakabiliwa na changamoto hii ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio maana wadau tunakaa na kuyazungumza haya hadharani ili kwa pamoja tuweze kupata majawabu ambayo yatatusaidia kututoa hapa tulipo. Tunahitaji kumuona mama ambaye ana afya njema, mama ambaye anathaminiwa na sauti yake inasikika, lakini pia tunahitaji kumuona baba akipata haki hizo, ili kwa pamoja tunapojadili masuala ya uchumi, tunapojadili masuala ya uongozi ama zile fursa ndani yake, basi kila jinsia au kila jinsi iweze kupata haki ya kushiriki. Matukio ya ukatili bado ni mengi kwa nchi yetu, lakini kwa sasa hivi utaona vyombo vya sheria vinajitahidi kutimiza wajibu, lakini pia wadau kama vile TAMWA, TGNP, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wamekuwa mstari wa mbele kukemea haya yote ambayo yanaonekana kukwaza ile haki ya binadamu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunataka maendeleo, hakika tunataka kuona mwanamke wa Kitanzania anashiriki kikamilifu kwenye maendeleo haya ambayo tunayahitaji. Kwa mfano, Tanzania wakulima ni wengi, yani naweza kusema Watanzania tuseme wengi ambao wanaishi vijijini, lakini ukiangalia kwenye nyanja ya kilimo wanawake wengi sana wanashiriki huko. Kwa hiyo kama wanawake wanashiriki kwenye kilimo, na kama unavyojua kilimo chenyewe ni cha jembe la mkono, kwa hiyo ina maana wanawake wanaweza kushiriki kikamilifu kwenye masuala mazima ya uchumi na hivyo kuiletea nchi maendeleo. Kwa hiyo tungependa kuona mwanamke huyu ambaye anashiriki kikamilifu kwenye masuala ya uzalishaji mali, basi mazingira yake yanakuwa salama na anapata zile haki za msingi kama binadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunahitaji kumnyanyua huyu mwanamke, tunahitaji kumshirikisha huyu mwanamke hata katika nyanja zingine za uongozi kama vile uongozi labda wa kijiji, uongozi labda wa serikali za mitaa, na hata vile katika nyanja nyingine, kwa mfano labda za ubunge na udiwani. Huko pia tungependa kuona wanawake wakishiriki, kwa sababu tunaamini uongozi wowote ama sekta yoyote ikishirikisha jinsi zote mbili, hakika maendeleo yanapatikana kwa haraka.
Wanawake wamekuwa nyuma sana kwenye masuala mazima ya kushiriki katika hizi nafasi za uongozi, lakini pia kumekuwa na mitazamo hasi pamoja na chanya ambayo imekuwa ikiwafanya hawa wanawake kuweza kurudi nyuma. Wewe ukiwa kama mwezeshaji na masuala mazima haya ya elimu ya kijinsia, unayatazama vipi haya mambo kwamba wanawake wanabaki sana nyuma? Tatizo hasa ni nini labda?
Tukizungumzia masuala mazima ya wanawake kushiriki kwenye uchaguzi ama kushiriki kwenye kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, sina takwimu sahihi kwamba labda wako nyuma sana, lakini kadri siku zinavyokwenda tunaona mabadiliko miongoni mwa kundi la wanawake, kwa sababu wapo ambao wanadiriki kusimama na kugombea nafasi, lakini tumeona kuna vile viti maalumu ambavyo vinasaidia wakati mwingine kutia chachu kwa wanawake wengine kuamini kwamba wanaweza wakawa viongozi. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la wanawake ambalo sasa hivi wameshika nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini bado tunahitaji kuona nafasi hiyo ikiendelea kuongezeka, kwa sababu wanawake wa Tanzania tunaamini kwamba wakipewa nafasi wanaweza, ama wakishikwa mkono na kuonyeshwa njia sahihi za kutembea ili aweze kufikia ndoto yake kuwa kiongozi mzuri, anaweza. Na ukiangalia sasa hivi vyama vya siasa vingi vimekuwa na mchanganyiko wa wanawake na wanaume kwa maana ya wanachama, lakini tumekuwa pia tukihoji kwamba ndani ya sera zao zinaruhusu wanawake kusimama na kugombea, kwa sababu hii yote inaanzia ndani ya vyama. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake wanaweza wakawa wanakumbana na changamoto zinaanzia ndani labda ya vyama vyao, kwamba zile nafasi za uongozi zinapotajwa wanaume wengi ndio wanakuwa wamechangamka kusimama, lakini au pengine mwanamke akisimama kwamba mimi nataka kugombea nafasi hii, pengine anaonekana kama vile yeye ni chaguo la pili. Lakini pia kuna masuala kama vile uwezo wa kiuchumi. Tunavyojua mara nyingi haya mambo ya kugombea kwenye kampeni na nini yanahitaji pia mtu awe na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake wanarudi nyuma kwamba sina pato la kutosha la kuniwezesha mimi kujiandaa kikamilifu ili niweze kupata nafasi hasa ya kugombea, kwa sababu kuna mambo ya kujiandaa kwa maana ya zile safari za hapa na pale, lakini wakati mwingine hata kujitafutia mafunzo tu ama semina mbalimbali ili ziweze kuwajenga. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mifumo mizuri ambayo itaendelea kuwavuta wanawake waondokane na uoga, waondokane na kutokujiamini, lakini mwisho wa siku ni lazima vyama vianze vyenyewe huko ndani kuwaamini hao wanawake kwamba wanaweza kuwa viongozi, na mwisho wa siku na wao watasimama, kwa sababu tayari ndani ya chama kunakuwa na utaratibu ambao unaruhusu jinsi zote mbili kushiriki kwenye masuala mazima ya uchaguzi na hasa kugombea na si tu kupiga kura.
Nini ambacho kinaweza kufanyika lakini hata kuweza kuondoa hili tatizo ambalo lipo na linakabili katika jamii ambayo imetuzunguka?
Kwanza ningesema tu kwamba lazima nchi kama nchi isimamie sera zake, na watunga sera na wao wahakikishe sera ambazo zinatungwa za maendeleo za nchi hii, sera ambazo zinatungwa za maendeleo kwa ajili ya nchi hii basi ziwe rafiki kwa makundi yote, haijalishi ni mzee, kijana, mtoto, mwanamke au mwanamme. Lakini pia Ili tuweze kuepukana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia, tunahitaji elimu zaidi. Wanahabari tutimize wajibu wetu, lakini pia vyombo vingine vya mamlaka kama vile polisi na mahakama, na wao pia watimize wajibu wao, kwa sababu wakati mwingine kesi zinaenda kwao. Kwa hiyo tungependa kuona maamuzi ya hizi kesi yanafanyika haraka na haki inatendeka. Lakini kingine, kwa maana ya wanahabari na uandishi wa habari za mrengo wa kijinsia, ni kuendelea kutumia kalamu zetu kuandika haya maswala. Kwa mfano, hata kwenye bajeti lazima tuhoji na tudadavue bajeti kama ina mrengo wa kijinsia, ili mwisho wa siku tusaidie wenye mamlaka kuweza kutimiza wajibu wao, huku wakizingatia kwamba nchi hii ni ya Watanzania ambao ndani yake kuna akina baba, kuna akina mama, akina kaka na dada, na pia tuna watoto. Pia ningependa kusema juu ya ushiriki wa uchaguzi. Wanawake ningewashauri wasiwe nyuma, badala yake wajitokeze kupitia hivyo vyama vyao na taratibu zao walizojiwekea, wasimame wagombee, kwa sababu tunaamini Tanzania ni ya kwetu na wote tuna nafasi sawa. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, kwa hiyo tungependa kuona watu wanapata haki sawa za kusimama kushiriki kwenye uchaguzi huu, kwa maana ya kugombea, lakini pia kwenda kuchagua viongozi ambao tunaamini watatuongoza vizuri.
Na mtazamaji, natumai utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeweza kujifunza mengi, lakini bado tunahitaji elimu zaidi kuhakikisha kwamba hivi vitu tunaviondoa, kama si kuvitokomeza basi viweze kuondoka kabisa katika jamii ambayo inatuzunguka. Kikubwa tu ni elimu, na usichoke kupata elimu. Unaposikia mahali kuna elimu, basi fuate elimu ili uweze kupata elimu, kwa sababu ukatili katika jamii bado ni mkubwa, lakini pia kuna dhana, kuna mitazamo na mifumo ambayo bado ipo. Tuna haja ya kuweza kuiondoa na kuhakikisha kabisa tupo salama katika jamii, lakini pia hata wanawake kuweza kufikia zile ngazi ambazo wanapaswa kuwa nazo. Mpaka kutoka hivi sasa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuweza kutazama na naamini kabisa utakuwa umepata yaliyokuwa mengi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Nusura Abdalla, lakini mgeni wangu alikuwa ni mwezeshaji Bi Joyce Shebe ambaye tulikuwa naye hapa Dar es Salaam na tumeweza kuzungumza yaliyokuwa mengi sana.